Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhan, ibada kwa bidii ikhiwa.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi waliyi salihin, wassalatu wassalam ala imami lmursalin Sayyidina Muhammadin khatami lanbiyai walmursalin, sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, wapendwa watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki kizuri, kipindi kinachokuja kwa anwani inayosema yaumuka fi Ramadhan, ratiba yako na matendo unayoyakusudia kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Mwezi huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na ametutanabahisha kwa kusema ayyaman ma'dudat, mwezi mtukufu wenye fadhila nyingi, ila una siku chache sana. Na mwezi huu ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam at-Tabarani rahmatullahi ta'ala alayhi anatutanabahisha katika hadithi iliyopokewa na Imamu at-Tabarani, rehma za Allah zishuke juu yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walillahi fi ayami dahri lanafahat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mtiririko wa masiku ya mwaka ana masiku, ana misimu ambayo humimina fadhila zake kwa wanadamu. Fata'arradu laha, basi mkiingia katika misimu hiyo shambulieni katika kufanya yaliyokuwa na kheri, ili mtumie fadhila na mpate faida ya msimu huo. Falaalla ahadakum an tusibahu nafhatun minha fala yashqa min ba'dihi abada, huenda mtu akawa amepata faida, ametumia vizuri ofa iliyowekwa katika mwezi huo, matokeo yake akaokoka, akabadilishwa kutoka katika maisha aliyokuwa nayo nyuma, akawa sasa ni mja ambaye hafanyi tena matendo mabaya. Mwenyezi Mungu akamuongoa, akamuingiza katika kundi la waja wema. Hii inakuwa baada ya mja kujituma vizuri, kujipinda itakikanavyo, kutumia vizuri hii fursa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuongoa na kumwafikisha kuwa mja mwema, maisha yake yakabadilika, akaishi vizuri mpaka siku anaondoka katika hii ardhi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa waja hao. Mpendwa mtazamaji, katika vipindi viwili vilivyopita tulikuwa tunazungumza masala ya istighfar, kuomba msamaha. Na istighfar, qaulul abdi astaghfirullah. Istighfar ni kile kitendo cha mwanadamu kukaa na akasema, ewe Mola wangu na kuomba msamaha. Lakini kuna kitu cha juu ya hapo kinachoitwa tauba. Tauba au kwa lugha ya Kiswahili toba. Kitendo cha kuleta toba ni kikubwa na kina maana ya zaidi, yani kina maana ya juu zaidi kulikoni kitendo cha istighfar. At-tauba, toba ambayo wanachuoni wanaitafsiri wanasema hiya tarku dhamb. Toba ni kitendo cha mtu kuacha dhambi. Ametubu. Ukiambiwa mtu huyu ametubu, maana yake ameamua kuiacha dhambi aliyokuwa anaifanya. Kama mtu alikuwa mlevi, kalewa, hasa ameamua kurudi kwa Mola wake, ameacha kulewa, sema huyu ametubu. Kama mtu alikuwa mzinifu, kitendo cha kuacha zinaa akarudi kwa Mola wake, Tunasema huyu ametubu. Mtu alikuwa mshirikina akaamua kuachana kabisa na masuala hayo, akarudi kwa Mungu wake wa haki, tunasema huyu ametubu. Kwa hiyo toba, wanasema wanachuoni, tarku dhambi ni kuacha dhambi aliyokuwa mtu akiifanya. Wanadamu alaihi, lakini si kuacha tu peke yake, ni pamoja na kujuta juu ya dhambi hiyo, kwamba wakati anaacha moyo wake lazima uoneshe sononeko, kujutia kile alichokitenda. Kwa nini mimi nilikuwa nikifanya hili jambo? Hili jambo linamkera sana Mungu, nimemkosea Mungu wangu kwa muda mrefu sana. Ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, mimi nimetubu kwako, sitaifanya tena hii dhambi. Annadamu alayhi. Lakini kitu cha tatu, walazmu ala adami alaudati ilayhi, lakini pia ajenge azimio, kuweka azimio kwamba kuanzia sasa sitarudia tena katika hiyo dhambi. Haya mambo matatu yakipatikana, tunasema mtu yule amefanya toba. Yakipatikana haya mambo matatu, umeacha dhambi, ukajuta kwa nini ulikuwa unaifanya, ukaazimia kutorudia tena kosa hilo, hii ndiyo inaitwa toba, na hii ndiyo itakayomuokoa mwanadamu. Kitendo cha mtu kufanya toba ndiyo kitakachomuokoa mwanadamu. Lakini haishii katika matendo hayo matatu tu. Toba ikiwa inahusu haki za watu, mathalan ulimuibia mtu, mathalan ulidhulumu kitu cha mtu, mathalan ulikuwa umewahukumu watu kinyume cha haki, kama wewe ulikuwa ni hakimu, au umefanya tendo lolote linalohusu haki za watu, basi toba ni pamoja na kurudisha zile haki kwa wenyewe. Ulimuibia mtu kiwanja chake, mrejeshe kiwanja. Ulimdhulumu mtu nyumba, rejesha nyumba yake. Hii ndio inaitwa toba. Sasa mtu anapoenda kuleta toba anakuwa amefanya jambo kubwa kabisa, na Ramadhani ndio kipindi chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hii toba katika maisha ya mwanadamu kwa lengo la kumfanya huyu mwanadamu aweze kunufaika na kubadilika katika kile alichokitenda, awe na mrejesho mbadala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amuingize katika pepo yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anapokuja kuzungumzia masala ya tauba, anaenda kuzungumzia katika maasi makubwa kabisa. Ukitazama katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu ilayha illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahum al'adhabu yawma al-qiyamah yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man tab wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na anataja maasi makuu matatu, maasi mabaya kabisa matatu, ambalo la kwanza ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maasi ya pili ni kuua, kumuua mtu kinyume cha haki. Maasi ya tatu ni kuzini. Dhambi hizi tatu ndio dhambi kubwa katika madhambi makubwa anayoyafanya mwanadamu, na yana daraja sawa, anayefanya shirki na aliyeua na anayezini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wamefanya dhambi zenye levo moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mijidhambi mikubwa hizi wala hazifutiki kwa swala, wala hazifutiki kwa swala ya Ijumaa, wala swala tano, wala hazifutiki kwa kuingiwa na mwezi wa Ramadhani. Dhambi hizi zinafutika kwa kuleta toba, ambayo tumeisema hapo kwanza, Ni kuacha ile dhambi uliyokuwa unaifanya, ukajuta kwa nini ulikuwa unaifanya, ukaweka lengo na azimio kwamba kuanzia sasa kamwe sitofanya dhambi hii. Ukiwa na malengo haya matatu ukikamilisha, tunasema umefanya toba. Anayefanya toba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man tab, isipokuwa wale ambao wamefanya toba, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, waliofanya toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayabadili yale madhambi walioyafanya na kuyafanya kuwa ni thawabu. Inawezekana haya madhambi uliyoyafanya kwa wingi sana yakafikia labda level ya dhambi 1,000,000. Kwa kitendo chako cha kubadilika na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anabadilisha hizo dhambi 1,000,000 zinakuwa ni thawabu 1,000,000. Kunahitajika fadhila nyingine ipi zaidi ya hii? Ewe ndugu yangu, intabi, zinduka. Mwanadamu anaishi ndani ya siku tatu, hakuna zaidi ya hapo. Mwanadamu ana siku ya kwanza kesho, fahiya laisa lahu, kesho sio ya kwake, anaweza asifikie. Lakini mwanadamu anaiishi ams, ambayo ni jana. Jana inajumuisha matendo yote aliyoyafanya katika siku za nyuma. Ukikaa ukifikiri, utaona kuanzia jana mpaka siku ulipofikia baligh, utaona humo ndani umezini mara ngapi, umekula hela ya dhulma mara ngapi, umesema uongo mara ngapi, umesengenya mara ngapi, yani umesikiliza music mara ngapi, umetazama vitu vya haramu mara ngapi. Hii ndiyo jana yako ambayo imejaa makorokoro mengi sana. Jana hii ndio inahitaji kuteketezwa kwa tauba. Hii jana ndiyo ambayo unahitaji uishambulie kuanzia sasa katika wakati huu kabla ya kuingia Ramadhani. Na inapoingia Ramadhani, weka muda wa kutosha. Yani kama ni nyumba, basi tafuta buldoza kabisa la kuisagasaga sionekane kuna kitu. Weka muda wa kutosha, panga wakati ukiwa unatembea, fanya istighfar. Kila unapopiga hatua yako moja sema astaghfirullah, Allahumma inni tubtu ilaik, e Mola wangu mimi nimetubu kwako. Lete kimoyomoyo maneno haya. Ukiwa unataka kulala, lete istighfar. Umeamka usiku unaenda chooni, lete istighfar wala mara tano, sema astaghfirullah, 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 alafu lala tena. Weka wakati kuanzia saa 7 saa 8, amka, kaa na Mola wako, jitengee masaa 3 4, sema hapa naongea na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi kuna binti nilimzini, wewe unajua ya Rabbi, unakumbuka siku ile ilikuwaje? E Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi hii, mimi natubu kwako, sitorudia tena. Ya Rabbi, unajua mimi siku fulani nilichukua hela ya mtu kwa dhulma, ya Rabbi, yule mtu nitamtafuta nimrudishie fedha yake, lakini na wewe Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe, kwa sababu katika masala ya kuchukua fedha ya mtu ukilia tu na Mungu peke yake haitoshi. Kwanza rudisha ule mzigo kwa mwenyewe, alafu ndo ukae umwambie ya Rabbi nisamehe. Hiyo ndo maana ya tauba na utaratibu uko namna hiyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kuleta toba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asamehe madhambi yetu kabla hatujaingia katika Ramadhani, na tunamuomba tutakapoingia katika Ramadhani ayafute yale yote ambayo yalishindikana kufutika katika masiku ya kawaida. Innahu waliyu dhalika wa huwal qadiru alayh. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema, nikutakie maandalizi mema ya mwezi wa Ramadhani na kukumbusha andaa ratiba ya matendo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhan, ibada kwa bidii.